Na ni kwa sababu wanafanya hivyo, wanajua cancer is very devastating, costly. Tetanus ukishika mtoto ni very kwa mama wanadungwa kwa nini? So can be the change that we need to change them, si ndio? Si tumekuwa na mambo ya FGM sana kutoa hiyo maneno ama kwa hivyo the same.
Hapa tumeona ya kwamba kuna madhehebu kadhaa yenye wanazuia watoto wao kwenda kwa chanjo. Na hao ndio tunasema kama kanisa, wao hata wao wenyewe waangalie na wajue umuhimu wa chanjo, kwa sababu Mungu ndiye amepatia watu maarifa na dawa ndio wajue venye wanaweza zuia wale wengine. Na kwa hivyo sana sana tunahimiza especially wale watoto wadogo wasichana wapelekwe chanjo hii ya HPV, kwa sababu tunajua cervical cancer inaua. Na kwa hivyo ni mzuri sana kama wamama wenye wako Laikipia wanaweza sikia hiyo ujumbe na wapeleke watoto wao chanjo. Wale wenye wanapinga hiyo chanjo tunataka kusema si mzuri, na hao ndio wanapotosha wale wengine. Ni mzuri waangalie sana hiyo maneno na wahimize wale wanachunga na kwamba ni umuhimu waendee chanjo. Sababu Laikipia tunajua kuna sheria yenye inafaa kuangalia wale watu wenye wanatuhudumia katika huko mashinani, wale wanaitwa community health volunteers. Najua saa hii kuna 1,100 wenye wanatuhudumia hapa Laikipia. Ile kazi kidogo wanafanya, kazi mingi wanafanya especially wakati wa COVID. Nasikia watu wale wengi wanatibiwa nyumbani, lakini wanatibiwa nyumbani na hao watu wanaitwa community health volunteers. Ni vibaya kusikia kwamba hao watu wanatutibu tu na wanatusaidia, lakini hakuna kitu wanapata. Kwa hivyo hii mswada yenye iko kwa bunge inataka tu kidogo tu kama 3,000 tu kwa mtu kwa mwezi, na hiyo tunajua ni pesa kidogo. Ukiangalia kama ile serikali sasa hii inawekelea sana maneno ya BBI, kama inaweza wekelea hiyo maneno ya COVID na hiyo maneno ya hawa watu wenye wanakaa nyumbani, hawa wanaitwa community health volunteers, inaweza kuwa ya muhimu sana.
Ourselves and tell our religious leaders who are opposed to this vaccine that it is very important. It is preventive to our children and especially our girls, so that they will not be affected by this cancer, cervical cancer. And so we want to ask that they don't see it as something that is destructive. It is good for us to understand that this knowledge about vaccine has been given by God, and therefore it is not good to oppose that which God has given to his people, the knowledge and understanding about this vaccine. So we want to talk to them, we want to pray that they will not stand against their girls to be vaccinated. Let them come out. Let them come out and help. There are many areas that we have partnered with the government and want the government to do for us. And therefore, we ask them to take it seriously, especially on the issue of health. We are aware that there is a bill that has been formulated, the Laikipia County Health Bill, that is supposed to stand and to help the community health workers. We are aware that in this county, there is about 1,100 community health workers, and we know that the MCAs are ready to pass that bill so that those CHWs are able to meet the needs of the health in the community, and especially issues that are affecting our people on the ground. Number two, so we want to ask that there is political willingness from the governor and his government.
Kuhusu kwanza mambo za chanjo ambayo kwamba ni muhimu, inaanzia kwa mama akiwa mjamzito hadi akija akijifungua. Kuna chanjo ambazo kwamba mtoto anahitajika kufanyiwa na madaktari. Inahitajika mama ampeleke mtoto wake hospitali apewe chanjo ya polio, measles, ukambi, hizi zote afate vile madaktari wanavyotaka na watakavyomwelimisha. Kuna sintofahamu kuhusu viongozi wa dini. Kuna wengine wanafikiria hizi chanjo zinaweza kuwadhuru watoto. Sisi tulidungwa chanjo za tetanus wakati huo na saa hii tuko na watoto. Pili, tunaomba hii kuwa na willingness, political willingness kwa hii community health service, ambao kwamba tunajua katika hii kaunti yetu tuko na wale CHVs wako 1,100 na mswada huu uko kwa bunge letu la kaunti ya Laikipia. Ma MCA wetu wako tayari kuupitisha kwa sababu hawa ni wale watu wanaosaidia jamii huko mashinani. Mama akiwa na mjamzito akitaka kujifungua wanamkimbiza haraka iwezekanavyo hospitali kuliko ajifungulie nyumbani. Nyumbani kuna madhara, Wamama wanapoteza maisha, watoto wanafariki. Sasa tunaomba gavana na wale mawaziri wake wakae chini wapitishe huu.
Kushughulikia matakwa ya CHVs ni kwa sababu wakati ambapo tuko pale ground, wamama ndio wanaumia sana, na tungependa wamama waangaliwe na njia hiyo ya chanjo, especially maternal health and immunization. Hiyo kabisa inahusu wamama. Kwa hivyo tungependa hiyo bill ikaweza kupitishwa, na tungependa ile political goodwill ya kutoka upande zote mbili, upande wa serikali na upande wa assembly. Kitu hicho kingine ambacho tungeomba ni kwamba tungeomba serikali ishirikiane pamoja na madhehebu ili tukaweza kufikisha ujumbe huu wa chanjo ya watoto. Ni kwa sababu katika makanisa yetu huko tuna watu aina tofauti. Tuko na wale watu ambao ni walemavu, tuko na watu ambao ni youth, tuko na watoto na tuko na wamama. Na wakati ambapo tunasema mambo ya wamama, tunaona ya kwamba mama na mtoto wako pamoja. Na wakati wamekosa kupitisha hiyo bill, inatu affect sisi wamama na ina affect watoto wetu. Pia tungependa kuuliza serikali yetu ikaweza kuweka fedha nyingi katika upande wa preventive ama ile mambo ya kuzuia kuliko kuweka upande ule wa curative ama upande wa kuponya. Ni kwa sababu tukiweza kufanya jambo hilo, tutazuia magonjwa mengi kuua watu wetu katika siku za usoni.